Hongera sana kwa mahusiano mapya. Tumeona pia kuna clip ambazo zilitrendi sana kupitia mitandao ya kijamii, especially kwenye zile pages za umbea. Tumeona pia kwa Juma Lokole, lakini pia kwa Carrymastory pia tumeona kuna clip ambazo zilipostiwa ukionekana mko kwenye mahaba mazito na msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Amber Lulu. Hongera sana kwa mahusiano mapya Max pia. Hili ni huba jipya mjini. Mbona umekuwa una mdomo umekuwa mzito kidogo?
Hebu toa neno hapo.
Sasa atoa neno vipi na kati wewe ndio mhusika mkuu? Au ulikuwa umeditiwa kwenye zile clip?
Hivi ni clip zipi hizi? Zile zilizo, okay.
Max bana, usifanyie bana. Zile clip zinaonekana ni wewe. Uko na Amber Lulu, mko kwenye mahaba mazito, inaonekana ni watu ambao pia mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Alafu kuna clip moja nimeona imevuja ile, wewe ndio mwenyewe Carrymastory ndio yani nyinyi ndio kama mmeirusha hivi yani. Sijajua mmetoa wapi lakini
Sijajua sasa mimi ni mtangazaji.
hapana, yani nauliza kwa sababu nimeona ile ni kisi afu kuna BASATA kuna vitu kama hivyo. Sidhani kama ni sawa ndugu yangu, ile inaweza katukosti. Japo kwa siwezi kuongelea chochote kwenye hiyo kitu, lakini ile clip ile imenishtusha. Bora hata opposite wengine, lakini ile Carrymastory kwa kidogo ina uzito ile. Kwa hiyo tuwe makini.
Sawa, mmeanza mahusiano lini na Amber Lulu?
Nadhani mimi sipendaki sana kuweka vitu vangu open, lakini Amber Lulu tumekuwa na mahusiano zaidi ya miezi 5 6 nadhani. Sidhani kama ni kitu cha kudiscuss sana, lakini hivyo yani sidhani kama anatakiwa kuongea sana yani.
Mmekuwa kwenye mahusiano kwa miezi mingapi?
Kama 5 6.
5. Okay, so ni mahusiano ya muda mrefu. Miezi 5, miezi 6 ni mingi sana. Labda pengine mna plani yoyote kuwa familia na Amber Lulu? Tunafahamu Amber Lulu alikuwa na mahusiano yake, lakini pia Amber Lulu akaanza kuposti mikono yako, baadaye zikaje, ulikuwa unaonekana ni wewe kaka.
Wewe umejuaje kama mimi? Umejuaje kama mimi?
Umeonekana kichwa chako kina
Anyways, mwanangu da. Sawa, basi mimi nadhani hii tumemaliza.
Okay. Mna plani yoyote labda pengine kupata mtoto?
Ana mtoto, unajua?
Ana mtoto lakini pia ana mpango pia wa kuongeza mtoto pia.
Kwa sababu alipost ile mimba, si ndio? No.
Aliandika simwachi, nampenda kwenye Instagram yake. Na wewe mara nyingi ilikuwa ni ngumu sana kupost, yeye ndio amepost mara kwa mara.
Mimi nachotaka kusema ni kwamba ndugu yangu, yani mapenzi. Sina mengi sana kuongea, tumuombe Mungu tufike, kwa sababu siwezi kuongea vitu vingi sana, unajua Boshe mimi mwanangu. Kwa hiyo nisingependa sana ingekuwa open hivi, lakini imeshakuwa hivyo. Unajua mapenzi sometimes nao kama kikohozi. Huwezi kuyaficha ficha. Unajua sina miezi 5, lakini juzi nyinyi ndio mmekuja kujua. Singependa nijue kwa sababu Boshe ni mwanangu na bado na mtoto, najua how the way ana feel, kwa sababu kuna message zinatumwa hivyo, yani kuna vurugu vurugu ambazo zinaanza, yani nikisema niziongee hapa nitaongea vitu vingi sana.
Unapata message za vitisho sio?
Ano, sio vitisho, lakini I can see, unajua watu wana mtoto unajua. Kwa hiyo afu mimi mnyamwezi wake of course. Kwa hiyo mimi ndo nipo na Amber Lulu. Kwa hiyo kitu kile mimi hata kwa wewe usingejisikia sawa. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vinaingia ambapo sio sawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi labda niseme, labda naweza nikafikisha kupitia hii interview kwamba sina beef na mtu yeyote. Kama ni Boshe anaweza kaongea na demo wake popote.
Demu wake, ex wake ama mzazi mwenzake.
Ya mzazi mwenzake, ex wake, kitu kama hicho. Lakini mimi ni mshikaji tu ambaye tumekutana na Amber Lulu Zanzibar na nini vitu kama hivyo, maisha yakaendelea, tumekuwa pamoja. Lakini sio deal sana kwa sababu mwisho wa siku haya mapenzi bana sasa.
Okay. Sawa, tulitegemea labda pengine ungefika hapa ungekuwa na Amber Lulu. Yuko wapi?
Na analea mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo sipendi atoke toke.
Okay, na nimesikia mnaishi pamoja sasa hivi.
No comment.
Eh?
No comment.
Hamuishi pamoja?
Mwanangu, hebu nisikize, hebu nikwambie kitu kimoja. Hii interview da bwana umenasa kweli.
Max. Mnaishi pamoja hamuishi pamoja?
Sikia mwanangu, na sisi hatuishi pamoja.
Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe ukitoka hapa unaelekea kwako au unaelekea kwa Amber Lulu?
Mimi naelekea nyumbani kwangu, nipo na D-Fighter, tunataka tuende hapo kwa Hamisa Mobetto, anazindua leo EP.
Okay.
Si ndio eh? Anazindua EP eh? Yeah.
Hongera sana lakini.
Yeah, asante sana, nashukuru sana Mungu.
Labda kwa mtu mwingine ambaye anamuona mara nyingi Amber Lulu kwenye mitandao ya kijamii anaweza kumzungumza vibaya. Amber Lulu ni mwanamke wa namna gani?
Kitu hicho sio kizuri.
Sio kizuri.
Yaani sio kizuri unamaanisha nini?
Unajua usichokijua ni kama usiku wa kiza. Amber Lulu sio mwanamke mbaya, Amber Lulu ni mwanamke mzuri tu. Vitu vingine vinatokea tu, ni jinsi gani ya kumhandle, lakini nisingependa
D Fighter.
Yeah.
Kuna mnyamwezi wako.
Yeah, Max Special kijana wangu na mimi ni meneja yake, kwa hiyo sio Mnyamwezi tu, tunafanya biashara na business, yes.
Sawa, biashara kwa namna gani? Kwa sababu D Fighter unajua ni manager na manage wasanii. Yes. Tunafahamu Max pia ni model.
Kama ambavyo umesema yeye ni modo na mimi ndo meneja yake na nipo naye kabla ya wasanii wote ambao unajua mimi nishawahi kuwa nao katika maisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa naye, tunafanya business kwa muda mrefu. So sasa hivi pia kaingia katika biashara nyingine ambaye anawavalisha watu tofauti tofauti, so tunafanya biashara.
Na appreciate sana kwenye hilo, lakini pia juzi kati siku ya birthday yake Max niona uliposti picha moja ambayo pia imeonyesha kama ni watu ambao pia mmetoka muda mrefu, yani mmetoka mbali ujue.
Yes. Ni mtu ambaye tumetoka mbali sana na miaka na miaka huko. Kwa hiyo nipo naye kwa muda mrefu na nadhani urafiki wetu au udugu wetu hauwezi kuvunjika kirahisi. Sisi ni familia kubwa, itaenda milele ya.
Okay. Sawa. Max inakuwaje?
Kama kaa ndugu yangu.
Fresh. Eh?
Shwari.
D Fighter ana manage wasanii, lakini pia same time anakumanage wewe. Tunafahamu pia ni model lakini pia ni mwigizaji.
Pia ni mvalishaji wa wasanii.
Mvalishaji wa yeah.
Ni mvalishaji wa wasanii.
Okay, sawa. Una manage vipi? Huyu ni mtu ambaye pia ana deal zaidi na wasanii.
Difata mimi ndugu yangu, tumeanza, nakumbuka tulianza na Mario, tukaja LC, then tukaja na Sarafina, baadaye mimi nikaendelea na shughuli zangu za kuvalisha wasanii pamoja na modeling, that's all.
Okay. Hivi karibuni nilisikia bana Max kama ume stop kuigiza. Kitu gani kimetokea mzee wangu?
Sio kama nimestop, ila naangalia tu maslahi. Nikiona sehemu kuna ingiza vizuri nafanya. Lakini sio kama nimestop, naangalia tu maslahi yangu kwa sababu nishafanya mambo muda sana. Nishashoot kelele, nishashoot series nyingi sana. Kwa hiyo nimeona ni muda wa kujibrand zaidi, kuangalia kazi ambayo itaniingizia pesa zaidi. Kwa hiyo nikipata sehemu ambayo inaniingizia mzigo zaidi, nafanya, hamna shida.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Max kwamba side hii kwenye career ya uigizaji hapalipi kivile ambavyo watu wanadhania. Unajua kuna watu ambao pia wanatamani kuingia kwenye career hii, lakini pia wanaona mambo ni makubwa, lakini pia behind the scene mambo si ndivyo sivyo, sio?
Hapana, siwezi kusema hivyo. Ni brand. Brand yako unavyoitengeneza ndio utakavyopata. Kwa hiyo ukitengeneza brand utapata ya kubwa, ukitengeneza ndogo utapata ndogo. Kwa hiyo nimeona ni stop mpaka brand yangu itakapofika ninavyotaka mimi. Then tutaendelea kufanya hizo move. Lakini kwa sasa hivi naendelea kuvalisha wasanii, naendelea pia kujibrand mimi katika videos na vitu vingine ambavyo nafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye career ya uigizaji, lakini pia same time tunazungumzia umodo wa Video King. Tumeona baadhi ya ngoma nyingi sana ambazo pia umetokea kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Upande huu vipi? Tutaendelea kukuona kwenye video za wasanii ama pia upande huu pia tumeutosa vile vile?
Sijautosa ila ni kama nilivyosema, naangalia pesa, brand, kitu kikubwa ambacho naangalia. Nimeshafanya video ya mwisho nadhani ya Sarafina, msanii wetu, manager yangu hapa D Fighter, mimi ndo nimefanya. Nadhani soon nitatoka, sijui lini, siwezi kutoa exclusive sana, lakini nimefanya video ya mwisho na Sarafina. Kwa hiyo ategemee kuona kwenye video ya Sarafina mpya.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini pia juzi kati tumekuona na Mr. Uba. Mlikuwa close sana, nikuona kwenye kipindi cha FNL pale East Africa TV, umeenda kama manager wake. Ni umeanza pia kuingia upande huu.
Unajua always ukitembea na Walid lazima unukie. Kwa hiyo nimetembea na ndugu yangu huyu, ni manager wa miaka yote. Kwa hiyo najua nyendo zake, amenifundisha vitu vingi. Kwa hiyo si haba kusema kwamba na mimi nimeingia, kwa sababu kuna opportunities zimekuja, kwa hiyo nazitumia. Lakini yote ya yote ni ndugu yangu amenipa connection na ndugu yangu ndo ananitengeneza, kwa hiyo na mimi nafanya kwa sababu ni kutafuta riski, ni njia moja hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.